Jackie ako na shida kubwa sana. Amekuwa kwa ndoa yake na mzee wake for 13 years now and she just found out that her savings ambaye amekuwa akichanga na mzee wake ya 700,000 Kenyan shillings imekulwa piu, piu, yote. Mzee wake amekuwa akichukua pesa zao anaenda kupatia wasichana TikTok. We will bring in a TikTok model. Okay? We will bring in a TikTok model mwenye tutawork na yeye and our job will be to trap the husband.
I'm just asking, I'm concerned kwa sababu si ulitoka asubuhi ukiniambia umeenda job, ndo nauliza kazi iko aje na kupeleka aje.
Sasa mmefunga shule, so kazi yako inakuwa kuniulizia kazi juu uko holiday, si ndio?
Sina ubaya, nauliza kwa sababu I'm just concerned as your wife, nataka kujua uko wapi sahii.
Sasa hiyo concern yako sijiweke. Siku hizi tunauliza maswali ya upuzi sana.
Okay, uko wapi?
Niko tu hapa karibu na choo. Hiyo iko sawa?
It's like I'm na grown na
It's okay. What we are going to do, angels, inataka tuende because sasa at this point I don't know if what Hadassah is saying ndio ukweli ama mzee kweli ako kazi. Okay? So we have to go there and find out for ourselves.
Toka. John, hii ni kazi gani unafanya huku mwanaume?
Nini?
Hii ni kazi gani unafanya?
Ni nini mbaya?
Hii ni kazi gani?
Shida iko wapi? Ni nini imekuleta hapa?
Niachilie. Ni nini uliniambia uko wapi wewe?
Oh, wacha wewe. Ni nini imekuleta hapa?
Uliniambia uko wapi? Hey, hebu niachilie.
Ni nini imekuleta hapa?
Niachilie. Nini unafanya hapa saa hizi? Uliniambia uko wapi?
Unajuaje niko hapa?
Hebu niondokee wewe.
Eh, si ndio?
Uliniambia uko wapi?
Ni nini?
Uliniambia uko wapi?
Si nimekwambia niko kazi.
Yaani kazi gani hii unafanya hapa saa hizi?
Ni nini imekuleta hapa wewe?
Hii ni kazi gani? Niachilie. Hii ni kazi gani
Oh,
No.
unafanya hapa saa hizi wewe?
so mmeshirikiana?
Hii ni kazi gani?
Hatujashirikiana.
Niache,
Umekuwa
Mmeshirikiana, si ndio?
hapana.
ukifanya hivi, umekuwa
We, na wewe ndio
Hii ni kazi gani unafanya?
ukifanya hivi for how long?
umewaleta. So mmeshirikiana hapa, si ndio?
Niache. Niache.
Okay.
Niache.
Ni nini mbaya?
Niache.
Bodyguard chukua mzee, bodyguard chukua mzee.
Niache wewe. Niache. Niache. Hii ni kazi
Bodyguard.
Ni nini imekuleta hapa?
gani unafanya hapa?
Simama huko Adasa, simama
Nini kazi gani uko saizi hapa?
So umekuja na mzee wako, si ndio?
Hii ni nini?
huko.
Hii ni nini unafanya hapa?
So kuna mtu mwingine?
Hii ni nini
Akanipiga
Simama hapo.
unafanya?
side.
Shut up.
Hii ni nini unafanya?
Wewe ndio umemtuma?
Hii ni nini?
Hapana.
Hii ni nini unafanya hapa?
Oh, so tumetumana.
Nyamaza, nyamaza.
Hii ni nini unafanya?
So mmekuwa mkicheza.
Mwanaume aina gani?
Mr.
Mwanaume aina
John.
Ni nini wewe?
gani wewe?
Mom.
Eh?
Mwanaume aina gani?
Mom.
Wewe nakwambia wewe ni mwanaume aina gani wewe?
Ni nini? Ni nini? Ni nini
Mom.
Ni nini?
unanifuatafuata kila mahali unaenda?
Eh?
Simama hapa.
Sasa umekuwa ukimfanyia hivi for how long?
Unanifuatafuata kama nani?
Leo
Stand here.
Hey. Hebu niachilie.
umepatikana, leo umepatikana, eh.
Niachilie.
Eh, leo umepatikana.
Mom, nataka to relax kidogo.
Hebu acha we.
I want you to cool down.
We.
So mmekuwa mkizoza na nyinyi nini mnafanya?
Mr. John. Mr. John, I want you to calm down and talk to us,
Hey.
Who are you?
okay? This is the reunion show.
Like who?
I want you to hold him tafadhali.
Hey.
Eh?
Hold him if you can.
Huyu ana adabu,
Unanizuia kama nani?
Nataka
Unaniambia nini?
huyu ana adabu.
Ni nini wewe?
Huyu ana adabu,
simama hapa mom.
Eh?
niache. Una adabu mwanaume.
It's okay. It's okay.
Unataka kuniua.
So umeanza kunitia watu wa media.
Unataka kuniua.
Ndio nini ifanyike?
Unataka kuniua.
Oh, hata wewe tumefikishana hapo.
Unataka kuniua.
So pesa yangu umekuwa ukikula ya nini?
Unataka kuniua. Nini? Unataka kunikula?
Eh? Hii masaa yote.
Wewe niache.
Bodyguard,
So umeniharibia muda yangu kulipa huku bure.
Wewe niache.
Ni nini imekuleta hapa wewe?
Nakwambia wewe ni mwanaume aina gani? Unataka kuniua. Unataka kuniua.
What is wrong with you?
Unataka kuniua wewe, unataka kuniua.
sit here. Sit here.
Unataka kuniua.
And who is this person?
Eh?
Sit here.
Unataka kuniua.
Eh?
Sit him.
Unataka kuniua.
Sit him there.
Utaniua wewe.
Sit him there.
Utaniua.
This is what you've been doing.
We, mwanaume.
Eh?
There.
Ah, sasa umewaleta ndio unipige?
Eh? Utaniua.
Mzee.
Umeleta watu ndio mnipige, si ndio?
Utaniua.
Mzee.
This is what you've been
Wewe ni mwana.
Mom.
doing.
Sikia.
I want you to relax kidogo.
Sikia.
Mzee, nataka umketishe pale.
Hapana. Hapana.
Mketishe huko. Sit there with him. Na mzee nimekuambia ngoja kidogo.
Mwanaume aina gani?
This is the reunion show. Umesikia? Na leo umekamatwa. This is Tom, he's our bodyguard. So I don't want you to hear you ukisema ati sijui amefanya nini na
Well, I don't care if it's about God. So tuanze kuvurugana
Sikiliza
mke wako.
juu ya reunion, si ndio?
nikwambie wewe mwanaume, kazi gani
Okay?
Juu ni reunion, tuanze kuvurugana.
unafanya hapa saa hizi? Kazi gani unafanya hapa saa hizi?
Mnakuja hapa kuharibia watu majina, si ndio?
Nimekupigia simu ukaniambia uko kazini.
Kazi
Umeniambia
Umeharibiwa jina
gani?
uko wapi?
gani?
Unakuja kuniharibia jina wewe?
Umeniambia uko wapi?
Kazi yako ni kuharibu
Umeniambia uko wapi?
Mnanichunia
wasichana
Wewe umeniambia uko wapi?
watu wa media hapa, si ndio?
wadogo wadogo.
Umeniambia uko wapi?
Unatuharibia
Mmeacha wapi watoto wewe?
Wewe
Nyamaza
jina wewe.
unakuhusu saa hizi ndio unajua uko na watoto.
mama ongea.
Watoto wako wapi? Umewacha wapi?
Saa hizi ndio unajua uko na watoto.
Eh?
Saa hizi ndio unajua uko na watoto.
Ni nini mnaniwekea hapa?
Niguze, niguze uone.
Mnaniwekea wapi watoto wewe?
Niguze uone wewe mwanaume.
Eh?
Nataka umkalishe huko.
Saa hizi ndio unajua uko na watoto. Umeniletea magonjwa katika nyumba yangu. Wewe ni mwanaume aina gani? Umekuwa ukiniacha na watoto bila chakula. Unakuja hapa.
Ugonjwa gani?
Si umeniletea STI. Mara ngapi nimekuambia tuende kwa daktari?
So ya hii mkibebana na mtu wa nduthi, sasa ndio umeniletea hapa ni mimi nakuleta
Hautaki kwenda. Wewe ni mwanaume aina gani? Mtu wa nduthi ni kusema nini?
You press him
ugonjwa, si
Wewe na hii
down.
ndio?
hapa kuleta hapo wanawake. Kama nimepata huyu ni rafiki yangu.
So, plan yako ilikuwa uniletee ugonjwa, si ndio?
Wangapi umekuwa ukileta? Wangapi umekuwa ukiwaleta hapa?
So hata wewe umekuwa kwa hiyo picha.
Wangapi?
Hiyo muda yote umekuwa
Picha gani?
Ndio amekuwa.
ukinidanganya, si ndio?
Unataka ufanye nini?
Ulikuwa unataka kuniletea
So tumekuwa tukidanganyana, umeenda kudanganyana na huyu
Wewe ni mwanaume aina gani wewe?
Ulikuwa
mundi.
Eh?
unataka kuniletea ugonjwa aje?
Si ungeniuliza nikwambie ni nini inaendelea?
Ni nini inaendelea wewe ndio unafanya na mwanaume hapa?
Ulikuwa unataka kuniletea ugonjwa.
Angalia vile amevaa. Kuonyesha kuna wengine ambao umekuwa ukikuja naye hapa.
Wewe umevaa aje?
Nimevaa nini?
Hebu angalia vile umevaa.
Umekuwa ukininunulia.
Wewe jikompare na huyu mwanamke. Wewe na huyu utafananisha nani?
Umeninunulia gani nivae? Umeninunulia gani nivae?
Wewe mwenyewe si unafanya kazi, si ununue yako?
Umeninunulia gani nivae?
Yeye si amefanya yake.
Deal with the man.
Umeninunulia gani nivae?
Yeye si amefanya yake.
Leave the wife. Deal with the man.
Umeninunulia gani nivae? Mimi mwenyewe nguo naangalia chakula vile watoto watakula.
Eh?
Nitanunulia watoto wako chakula ama nitajivalisha? Nina muda gani wa kujivalisha? Wewe mwanaume aina gani wewe?
Tumefikishana hapo. Wacha, acha tutaonana, tumefikishana hapo, si ndio?
Tumefikishana ni kusema nini? Kama umeniachia magonjwa ya zinaa.
Umeniachia magonjwa kujikunza sehemu za siri.
Hizi ndo vitu mzee ananinunulia
Ugonjwa ulijiletea ya nini?
Saa ngapi?
nivae, hizi ndo vitu mzee ananinunulia hapa
Hebu nione, hebu nione.
Huyu mwenyewe
nivae.
Hebu nione ni nini?
anaweza vaa hizo. Hebu angalia kama anaweza vaa mwenyewe.
Hebu nione, hebu nione.
Hizi ndo vitu unaniletea
Wacha nione ni nini?
Huyo nimekuletea wewe, kumbe wewe ni gaidi.
nivae. Eh?
Huyu mwenyewe anaweza
Wa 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 wa
Gaidi
kaivaa.
wa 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 wa.
wapi?
Yaani mimi mwenyewe hata chupi ya ndani sina, lakini unaenda kununulia
Eh?
Okay.
wanawake manguo za ndani. Eh?
Hizi ndo
Mwanaume niache nishughulike na huyu.
Hizi ni nini unanifanyia?
hizi.
Nishughulike na nani?
Sasa umekuja kuniharibia kazi yangu
So,
Wewe, wacha
hapa, si ndio?
every time
nikwambie.
Ha?
Hebu nipe kazi.
Kitu ya kwanza, nataka pesa zangu.
So tumekuwa tukidanganyana.
tafuta hiyo lingerie ulileta nione.
Nataka pesa zangu.
Pesa ulinipa.
Pesa tumekuwa tukisave pamoja around 70K.
Pesa ulinipa. Pesa ulinipa.
Na umekuwa ukiino kazi unafanya na pesa zangu
Find it.
Mimi nimekushughulikia muda yote, pesa umenipa.
wewe. Hii ndio pesa umekuwa ukifanya. Umenishughulikia na nini?
Pesa umenipa.
Umenishughulikia na nini? Umenishughulikia na nini?
Mimi nashughulika na pesa yangu.
Unanitesa kihisia.
Madamu wewe umesema wewe ni wa reunion.
Unanitesa.
Mimi nimeshughulika na pesa yangu,
Na sasa wacha
Unanitesa mimi.
anasema ni pesa yake.
Unanitesa kwa
nikuulize swali.
Pesa yake ngapi ninayo?
sababu ya wanawake wewe.
Huyu analeta pesa yake ngapi ninayo hapa?
Unanitesa kwa sababu ya wanawake.
Tulia mzee, keti chini.
Eh? Utakuwa unaishi kunitesa hivi mimi.
Keti chini mam.
Utaishi kunitesa hivi.
Hebu tulia kidogo.
Eh? Kama ni hivyo ni mwisho.
Sasa ngoja kidogo mam.
Mwisho wangu imefika na wewe. Wewe kinyago wewe.
Ngoja niulize swali mam. This, what is this? Hii ni nini ulikuwa una hii ni imefika aje hapa?
Imagine.
Talk to me about this.
Alinunua akakuja nayo. Akasema ati anataka nimvalie hii. Imagine nimengoja.
Sikiliza we kikaragosi, ulinipata nikiwa msichana mrembo, hata saizi unanizaisha na hizi madera na hizi nguo hazina bei. Kesho yako imeshafika. Wacha nitaoga pia mimi nirudi soko vile umerudi.
Sasa nilikupata ukiwa msichana.
Nitaoga.
Sasa hizi wewe ni msichana kweli?
Yeah. Okay, nisitaki kujua unaongelesha nani vibaya wewe.
Sasa hizi wasichana ndio wako thamani, sio wewe.
Unaongelesha vibaya.
Angalia huyu. Hebu jifananishe naye hata kama umemtuma.
Sinaongelesha vibaya. Hata kama najifananisha, hata
Eh? Haya, niambie unawezaje ruka kitu kama hii nikuje kwako?
usione vyalea ukadhani
Haya.
So are you
havijaundwa.
So yeye hajaelewa.
Vimeundwa.
saying you wanted to be with this lady?
What sort of a man is this?
Of course that was the agreement.
Mwanaume
Mbona huyu anaingilia? Kama mlikuwa mmepangana
There was the agreement.
nini?
mngeniambia mimi nijipange nitafute kwingine.
Ulikuwa umepanga kuniletea STI, ulikuwa umepanga kuniletea STI.
Ujipange nini? Kama ni huyu ninaona ni wangapi umekuwa ukifanya? Ni wangapi umekuwa ukifanya wewe?
Ngoja mam, simama hapa.
Ni wangapi umekuwa ukifanya wewe?
Panga kuniletea STI.
Mwanaume mgnani kione vile.
Ngoja nikupatie habari. Tulia, ngoja nikupatie habari.
Peleka huko mwanaume hata una akili.
You see this lady, this lady is part of our crew, okay? This lady, you did not bag her or anything. Hii plan yote imaanisha ati ni you have won. This lady wanted
Mwanaume sasa.
Well,
to do what your wife requested.
Sasa huyu ni mwanaume. Sasa huyu ni mwanaume huyu.
nirudishie pesa yangu ama nifanye the worst.
Pesa gani? Pesa zako nilipatia
Usimpatie.
Nirudishie pesa yangu ama nifanye the worst.
bibi yako.
Alinipatia watoto wako alikula.
Unanihitaji, kwani utafanya nini?
Nirudishie pesa yangu ama
Watoto wako niguze,
Hakuna kitu
nifanye the worst.
niguze,
utafanya.
Sawa, weka.
niguze,
Hakuna kitu
Deal with the man.
niguze,
Nirudishie pesa yangu
utafanya.
niguze,
wewe ama nifanye the
Hakuna kitu
niguze.
worst.
utafanya.
Yaani mmekuwa mkijipanga
Hakuna kitu utamfanya wewe.
Hakuna kitu utafanya
Hakuna kitu utamfanya.
kunifanyia hii ujinga yote.
wewe. Nini?
Utamfanya nini wewe?
Hakuna kitu
Mnajipanga
Hebu niache wewe.
utafanya.
kunifanyia hii ujinga yote, si ndio?
Utamfanyia nini eh?
Si ndio?
Kwa sababu wewe ni mwanaume bwege sana.
Hakuna kitu utafanya.
Haujui kuangalia jamii yako mwanaume. Haujui kunitunza kama bibi yako kwa nyumba. Unasema huyu mwanamke anang'ara saizi. Pia yeye ana mtu anamshughulikia, ujue hivyo. Kuna mtu anamshughulikia, sio wewe.
Nina mtu ananishughulikia
Wewe na hii tumbo yako yote
So hizo pesa zangu zote umekuwa
mimi.
utashughulikia nani?
ukiharibia.
Wewe nyamaza wewe, hakuna kitu
Nini?
Wacha, bado sijarudi kwako.
utaongea. Utarudi utanifanya nini wewe na umenitesa?
Sijarudi kwako. Nenda ukajifunze kuvaa. Tunasikizana?
Najifunza, umenipata nikiwa
Nimekuwa
Nenda ukajifunze kuvaa.
najua.
nikiletea.
Nenda ukajifunze uache kukimbia na watu wa pikipiki, sawa?
Nimechukua nikijua eh. Nini wewe, hakuna shida. Wewe achana na huyu.
Umesikia? Kama umeshachoka.
Toka niangalie na huyu mwanaume wewe.
Hapana, mom, simama hapa.
Kama umechoka niambie. Unanielewa?
Usinitukane, usinitukane na huku nipata hivyo.
Deal with the man.
Huku nipata hivyo wewe. Huku nipata hivyo.
Deal with the man.
Ama wewe sasa ni boyfriend yake sasa amekutafuta, si
Huku nipata hivi kimaisha. Huku
Tom, deal with the man.
ndio?
nipata wewe, nyamaza.
So amekutafuta.
Unamguilt trip jamani, unamguilt trip saa ngapi saa hii kusema bouncer ati ni boyfriend yake?
Nyamaza. Kwenda huko. Ni muda mgani eh?
Na wewe ndio umekuwa ukibeba magonjwa huku ukimletea.
Eh? Wacha kwanza nimuulize.
Nini? Niulize.
Wewe nikuulize, vile ulinipata kabla sijakuzalia, you got me as a professional woman. You've trained me to nothing. You brought me, look the way I look. I don't look like I'm a working, I'm a professional teacher. Nimesomea ualimu na mimi ni mwanafunzi.
Ah.
Mimi si mwanafunzi wale ambao unaenda ukitembea tembea na unasikia.
Juu hiyo kazi ukiipata mimi sio mimi nilikutafutia, si ndio?
Unitafutia lakini unaniambia nini wewe?
Wacha. Unaniletea ujinga hapa.
Kalishe
Wewe mwenyewe unakuja kuniharibia starehe zangu alafu unanifanyia nini hapa?
Wacha ujinga wewe. Kwenda starehe gani? Starehe gani inakuharibia?
Starehe za magonjwa, starehe za STI mwanaume.
Starehe gani? Umeni Huyu umeshinda hata kama
Starehe za STI za ugonjwa mimi.
Ngoja nimuulize sasa mzee, because I remember your wife amekupigia tu simu leo na akakuuliza, Baba Cynthia uko wapi?
imagine, imagine.
Ulimwambia wewe uko wapi?
Nimekuwa kazi.
Sasa hapa hivi ndio kazi yako ama?
Kazi gani? Hii ni kazi gani unafanya hapa? Kazi gani?
Inamhusu na nini?
Inanusu ya nini familia yako?
Wacha, inakuhusu na nini?
Mbona uiangalii? Mbona uiangalii familia yako?
Niko kazi.
Kazi gani ya kutombana?
Ni kazi gani imekuleta hapa?
Kazi gani ingine?
Supply wa magonjwa ndo huyu.
Kununulia wasichana lingerie?
Kazi gani ingine?
Supply wa magonjwa ndo huyu.
Kazi gani ingine imekuleta hapa? Wewe acha nikwambie, kama hautaniregeshea pesa zangu, mimi mwenyewe ninataka ku make decision.
Pesa gani wewe?
Zile 70,000 tumekuwa tukisema pamoja, nimeenda kuangalia pesa zetu ziko wapi?
Pesa gani? Do you have even account?
Zile tumekuwa tukiweka pamoja ziko wapi?
Uko na account ama utu pesa unalipwa tudogo ndio unataka kujibebea hapa juu?
Zile tu
Ni vitu ngapi nashughulika nazo?
Huyu mwanaume anaongea nini wewe? Mbona unanitia hasira wewe?
Nani analipa nyumba? Nani analipa nyumba?
Unalipa nyumba gani?
Nani anasomesha watoto?
Mimi mwenyewe na mimi.
Nani ananunua chakula?
Hata uone aibu mbele ya watu.
Hiyo pesa yako kidogo unalipwa ndio unaniletea hapa?
Mimi mwenyewe ndio nimekuwa.
Sit down.
Huyu ni mwanaume
Wewe
When was the last
mkora
naye ni wa aina gani?
time?
sana huyu.
When was the last time you took Care of your family.
Wewe nawe nimekusaidia hapa juzi tu nimekuosha, kumbe wewe ni ghasia tu.
When was the last time? When was the last time?
Ni ugonjwa unataka kunipatia, ni ugonjwa unataka kunipatia, tena unasema umenisaidia.
Kumbe umekuwa tu kikaragosi hapa na huwezi niambia. Tutapatana, tutapatana.
When was the last time?
Wewe cheza muone.
Tutapatana wapi?
Mcheza nini?
Tutapatana na wewe na
Tutapatana wapi? In
Mtapatana wapi?
tukitoka hapo usiingie nyumba yangu.
fact, hiyo pesa yote umekuwa ukinipatia, nimekuwa
Na hata mimi kwangu na kila mtu
Kanyage kwa nyumba
nikimpatia bibi yako wewe.
aende kivyake. Naenda na watoto.
Tutaonana na wewe. Usikanyage hata kwangu,
Hakuna kitu
Naenda na
utajua hujui.
utafanya.
watoto.
Hakuna kitu utafanya.
Mwanaume aina gani?
Hiyo pesa yote umekuwa ukinipatia, hizo upuzi zote nimekuwa nikipatia bibi yako hiyo pesa.
Yeah. Hii ndio zimelisha watoto wako. Ulikuwa unazalia nani? Ulikuwa unazalia wanaume wengine kulelea?
Ulikuwa unafikiria nani ndio atawalea? Wewe umegeuka ukakuwa supplier wa magonjwa za STI.
Nani kulikuwa kulelea watoto? Nani?
Wewe ndio una supply huku ugonjwa za STI.
Nani? Nani angekuangalia?
Alafu sasa unamguilt ukisema ati venye amepewa na
Hebu muone vile
Toke na hawa.
msee wa nduthi.
Mtoke hapa. Kelele imenitosha.
Hatutoki.
Sasa niulize mzee, wewe uko na watoto wangapi na huyu mama?
Kelele imenitosha. Mimi hata sijui sasa wananisumbua. Mnanikoroga vichwa.
How long have you been with her in a relationship?
Toka naye. Miaka 10 ni kidogo, anaweza enda akajipanga na jamaa wake wa pikipiki. Mimi si yuko hapo karibu. Enda ngangana na watu wako wa bodaboda na chief.
Wenda.
Mimi hapa mwenyewe si yuko.
Ako na jamaa wa pikipiki.
Sasa wewe mwenyewe nafikiria ni mtu anaweza panga na wewe, kumbe ni gaidi tu mwenzako.
Ako na jamaa wa pikipiki.
Acha niende nijipange mwenyewe.
Uniue. Unielekeze kwa kaburi. Wewe ushaishi maisha yako ukakuwa mzee hivi ukaona sasa hakuna kitu kingine nimebakisha cha kusupply magonjwa.
Wewe ondoka na watu.
Mimi uniue mimi.
Muondoke nijipange.
ule mtu unasema.
Haiwezi.
Na pia wewe nakuambia kutokea leo, hata mimi nilikuwa nimemchoka, nimekuchoka.
Ondoka na usiingie nyumba yangu hata kidogo. Hawa watoto niachie pale, nitajipanga mwenyewe.
Sikuachie mtoto, nikuachie mwanaume bwege kama wewe, nakuachia mtoto wangu mfanyie nini? Si utambaka wewe. Kwenda. Siwezi kuachia mtoto wangu, nikuachie mtoto wangu kwa nini?
Nitawaua.
Madam, unaona vitu umeleta?
Na usikia nikwambie huyo mtu unasema wa nduthi.
Unaona vitu umeleta, nitagonga mtu hapa bure saa hizi.
Kama anatongoza watu,
Jaribu.
Nitatandika mtu saa hizi.
kama unatongoza nini?
Jaribu.
Nitatandika mtu saa hizi wewe.
Jaribu, jaribu, jaribu.
Nini? Nini?
Tutulieni.
Jaribu wewe.
Nitatandika mtu saa hizi.
Nini?
Wewe jaribu.
Nini?
Wewe unajua unachangia na tukano hapa bure na uoni.
Jaribu, jaribu, jaribu.
Mimi
Na hakuna
Achana na sisi wewe.
mwenyewe mwanaume. Kumbe nitakusonga.
Wewe achana
narudisha.
Mwanaume songa nishughulikie
na
Hakuna pesa narudisha.
hawa.
sisi.
Ni nini wewe?
Hakuna pesa narudisha.
Kwenda.
Adasa, tulia. I want you to make him sit down tafadhali.
Gaidi.
Mzee, you have to understand.
Kama watatoka hapa.
Hebu angalia hapa nikuulize swali kwa sababu najua kitu inakuagitate sana ni kwa sababu zile cameras they are on you. Wakati wewe, ngoja niulize, let me ask.
Wewe hizi vitu mbona ziko hapa kwanza?
You texted this lady na ukamwambia you are too big. You want to protect your image. Si ni kweli?
Image gani ni mimi
Yeah.
Sasa hiyo image tunaichafua pale saa hii.
ulikuwa una protect nisijue? Acha ichafuke hii simu, hii si mwanaume huyu.
Yeah.
Mwanaume ambaye haezi, kama if you are a true man, umenipigia simu ukaniambiaje uko kazini.
So msenge pia. Wewe tunaongea vitu zetu wawili unaenda kuexpose eh?
Meanwhile nimekuwa hapa. Hapa ni wapi?
Usijaribu kuniita msenge wewe.
Hapa ni wapi?
Gaidi, usijaribu kunifanya.
Hapa ni wapi?
Tunaongea vitu zetu wawili unaanza kuexpose, si ndio?
Usijaribu kuniita msenge gaidi.
Hapa ni wapi?
Tunamalizania tu hapa wewe.
You wanted to kill me.
Hapa ni wapi wewe?
Cheza, umeniletea media ni sawa. Mimi siogopi kitu yoyote, kamera siogopi.
Ulikuwa
Tunapatana hapa tu saa hii. Ngoja tunamalizana hapa saa hii.
utafanya nini?
Boss, ondoka na watu wako bwana.
You're exposed. You are exposed. Siku yako imewadia. Supplier wa magonjwa.
Mwanaume bwege, aibu wako. Kula aibu yako. Kula aibu.
Supplier wa magonjwa, muone mshenzi.
Mwanaume hata hajijui, hajielewi.
Wewe hata na
Muone, na acha nikwambie furthermore, huyo mtu unasema wa pikipiki amekuwa labda kama unamwazia, huyo ni afadhali kushinda mwanaume kama wewe. Huyo anajibika 100%. Si kama wewe.
rudi nyuma huko.
Si kama wewe.
Rudi kwenda.
Anawajibika
Sasa
Kisha na hapo.
Huwa uone ni nini?
nataka tutulie. Mzee, I want you to sit down.
So umekuwa ukicheza na juu ya watu, si
I want you to
Haina shida.
ndio?
sit down.
Wananichezea juu ya watoto wangu na mtu wa pikipiki, si ndio?
Mzee, I want you to sit down.
Kwani
I want you to sit down tafadhali. Because you have to understand ni wewe ndio uko kwa makosa hapa, because why are you here in the middle of nowhere at an Airbnb with a lady hivi, umemletea a whole lingerie, unamwambia kuvalie, unataka sijui mfanye nini.
Imagine a whole man.
Nimepata hapa hivi mapombe kwa meza, maglass hapa, na uko na mke na watoto.
Haya, umeuliza swali mzuri. Hebu angalia hii nguo. Huyu mwenyewe itamfit.
Umeninunulia size yangu nikakataa kuvaa.
Mwenyewe kwa nyumba anavaa kama karagosi. Si utafute kitu inaonekana.
Muulize kama ameninunulia.
Mwanaume anataka kuona kitu na macho.
Muulize kama ameninunulia.
Huyu anakaa kama mwenye mwenda wazimu.
Hii dadangu, hii ni amenunua.
Hebu angalia hata vile amevalia.
Hii ni amenunua kwenda huko.
Hivyo ndio atakuvalia mpaka kwa nyumba.
So uwezi
Kwenda.
Alafu sasa utakaa aje hivi na mwanamke kama huyu?
ukamnunulia kwa sababu haitamfiti haya? Hizo si ni conversations unafaa uko una have na mke wako.
What conversation na mwanamke wazimu? Kelele kwa nyumba kila saa.
Unafaa unakuwa una have conversations na mke wako.
Kelele kwa nyumba kila saa. Ukilala naye anakupa mgongo, mnaishi kama mandugu. Utang'ang'ana, utafanya utafuta na wapi ridha?
So the best thing ni kununulia huyu msichana lingerie kuja hapa kutembelea kwa hii nyumba ambayo.
Sikuwa hii hata nilikuwa nafikiria ni mtu wa maana, hata tungesaidiana maisha, hata ningemuosha zaidi ya vile yako.
Uchi yenyewe umelipa.
Sasa acha nikuulize, huyu msichana
Hiyo pesa sule watoto naye waache kulala njaa.
Mwambie tena asikie,
Hiyo pesa
Umesikia watoto wangu wanalala njaa?
umesikia. Kabisa wanalala, wanalala njaa, wanalala.
Nenda ukawaangalie vile wanakaa. Hebu onyeshe picha.
Pesa yangu, pesa
Wanalala bidi.
ni bibi
yangu.
Pesa yangu.
Ni bidii ya bibi yako
Bibi mgani huyu kwani
Eh, hiyo ni yangu hiyo pesa
hiyo. Ni bidii ya bibi
huyu
nimeng'arishia mpaka watoto.
yako.
anang'ang'ana na wapi? Anatoa wapi pesa huyu?
Kwenda, kwani nafanya nini?
Mshahara kidogo ya walimu, sikuje tukuonyeshe vile pesa hutengenezwa.
Na hapana, hiyo ndio inang'arisha watoto na inakulipia nyumba pale. Mwanaume mzima unakuja jioni unajilaza hapo, hata una akili. Wewe una akili wewe.
We, chunga, chungana na mimi sana.
Una hii, hauna kwenda huko utaniambia nini saa hizi?
Because mzee, nasikia wewe ni accountant, si ni kweli?
Yes.
You should be knowing how to preserve money, how to invest and all that.
Wewe umekuja kwangu ukapata nimekosa pesa kwa mfuko.
Lakini acha niulize swali, mke wako anasema 700,000 ambayo mlikuwa mna save pamoja
Umeingia kwa akaunti yangu ukakosa pesa.
Muulize iko wapi?
imepotea, imeenda wapi?
Muulize iko wapi?
Acha nikwambie.
Muulize.
Anatuambia kazi yako ni TikTok na warembo.
Muulize iko wapi?
Ni sawa, wacha nicheke kidogo, relax.
Usiku tumelala, anasema nampatia mgongo.
Wacha nicheke, hey.
Usiku tumelala, unasikia tu tap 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 tap, gift gift, great gift amefika.
Ni sawa, ulikuwa unataka nikutap wewe.
Great gift wewe, great gift.
Unatap kitu imekauka.
Pesa zangu, pesa yangu wewe.
Unatap tu, unatap wheelbarrow ama mkokoteni.
Sijui hiyo una tap tap TikTok ni nini kila siku?
Haya, wewe madam nakuuliza tu swali, umeuliza vizuri pesa. Pesa 700,000 mwalimu wa primary atatoa wapi 700,000 aweke kwa account?
Tumekuwa tukichanga pamoja.
Alichukua loan.
Yes.
Tumekuwa tukichanga pamoja, tumechanga kila siku.
Amechanga mwaka gani?
Tangu miaka 13 tumekaa pamoja.
Haya. Akupe statement kama unataka kuconfirm, akupe statement pesa ngapi ameweka.
Tumeweka pamoja, unaua wanaume pesa. Haya, muulize.
Ikipita 100,000 nitakupa hiyo 100,000 wewe mwenyewe.
So
Muulize.
Amefikisha pesa ngapi kule?
sasa let me ask, hata
Muongo, muongo.
Akupe statement yake M-Pesa ama kwingine penye alideposit, akuonyeshe nimeweka
kama
Umenidali.
pesa fulani kafika 700. Mtu anafikisha shilingi 100 ndio unaniambia nini hapa?
Wewe niache.
so umeitumia tu kwa sababu yeye alichanga kidogo kukuliko wewe.
Nimetumia nini? Nilimpa shilingi yake 100,000 nikachukua zangu juu alianza kisirani, nikajiwekea pesa yangu kuja nikufungulia akaunti yangu uangalie. Confirm?
Muulize hiyo shilingi, yaani hiyo pesa alinipatia haikulipa nyumba yenye analalisha hiyo mwili yake.
Yes. Unaweza nilipia nyumba wewe?
Kwani nani analipa? When was the last time?
Unanilipiaje nyumba?
Toa statement. When was the last time you paid?
Do you know how much I even paid this house penye niko sahi?
Kwa sababu unakuja kuonana na malaya wenzako wewe.
If I can manage to pay a house for a lady like this, mwenye kumbe ni ghasia.
Kuna kitu unaniambia.
If I can manage to pay a
Kwenda huko.
Na usinitusi wewe.
Airbnb, penye ghasia tu kama hii, wewe unaniambia nini?
Kwenda huko. Wewe hakuna kitu unaniambia.
Nonsense.
Umekosa heshima, umekosa adabu, umekosa akili.
Na usijaribu kumwachia watoto wako kwa sababu kama anatongoza watoto wadogo
Mwanaume mzima kama wewe. Siwezi huyu.
Wanaume, siongelesha hao, toka na watu hao.
kama mimi, what do you expect for your children? Eh?
Wewe umekuja hapa sijui kama nani. Wewe ni bodyguard ama ni nini? Kaa chini. Ama juu umevaa nyeusi kama yeye ama wewe ndio unamkula?
Unataka aje? Si ni mwanaume pia.
Enda ukae naye, enda ukae naye. Niachane, wewe enda naye.
Unataka aje?
Sasa tokeni hapa nyinyi wawili.
Naenda, unataka aje wewe?
Nini?
Hakuna kitu utaniambia.
So
Nini?
Aibu inakukula wewe, aibu
wewe sasa ndio unakuja kuharibu ndio ubaki naye, si ndio?
Uko na hasira sana na wewe ni mtu bure.
inakukula, aibu. Aibu inakukula.
Uko na hasira sana na wewe ni mtu bure.
Aibu inakukula hata usikie aibu.
Hata sijafika kwako. Sijafika kwako.
Kwenda huko.
Utafanya nini? Uko na hasira sana na wewe ni mtu bure.
Sijafika kwako. Sijafika kwako.
Hope you know that.
Sijafika kwako.
Hope you know that for a fact. Na hakuna kitu utafanya, sitarudisha.
Haujajua pesa yangu utarudisha. Sijafika kwako. Na ujue mimi najua sheria kukuliko.
Utafanya nini? Utaniendea kitu ya
Sheria gani unajua?
Wewe tutaona.
utafanya nini?
Sheria gani
Eh?
Wewe ngoja tunamalizana kwa nyumba mimi na wewe.
unajua wewe? Kama ungekuwa unajua sheria kama nyamaza.
Huyu bado hajafikiwa.
Sasa ngoja, let me make a point here.
Enda.
First of all, pesa yoyote ambayo imetumwa imeenda kwa mke wako, okay?
Kwa watoto wake.
Gifts zote ambazo umekuwa ukitumia huyu msichana zimeenda, zimerudi back to sender.
With my consent ama nani? Of my consent ama nani? Si umesema umeweka hii kwa media?
Kabisa iko.
Hii iko kwa media.
Mmenitangaza, mnani expose, si ndio?
Yes, kwa sababu you deserve that.
Sasa huyu nikimchukulia sheria, msinifuate.
Unamchukulia sheria kwa sababu
Tukutane na mimi kwanza.
Namchukulia hatua
ya nini?
Chukua hatua kwanza, anzia kwangu.
because if you've been sending money to her, we had no contract of that kind.
Yes. Na wewe
Unaelewana?
Because
ulikuwa na contract ya kumpatia.
Tunapatana mbele.
Na wewe ulikuwa unampea pesa kama nani?
we never signed any contract. We
Ulikuwa
Tunapatana mbele, usikuwe na
never
unampea pesa kama
wasiwasi.
signed any contract.
nani?
Hapo mbele ndio tutapatana.
Did we ever sign any contract?
Hey, huyu ni nani?
I have, niko na files. Eh? How you've been texting me?
Wewe ulikuwa unampea pesa kama nani?
Si uniondolea hapa.
How you've been saying that you'll send me money willingly?
Ulikuwa unampea pesa kama nani?
Si uniondolea hapa.
You've been sending
Ulikuwa unampea kama nani?
Na nyinyi simtoke na hizi vitu zenu.
money to me willingly.
Simtoke na hizi vitu zenu nitulie.
Nani amekuwa akikuforce
Kama
Sasa ngoja.
unitumie pesa?
huko unataka kukaa hapa, ondoka, mimi nishalipa hii nyumba, nataka kupumzika.
Let me ask.
Tokeni. Yes,
Kujia vitu zako kwangu, kujia vitu zako.
mmeridhika na story yote.
Kujia vitu zako, kujia vitu zako uniondokee kwa nyumba, umenichosha.
Tokeni enda. Tokeni muende. Nyumba gani wewe ndio mwenyewe uondoke?
Umenipatia ugonjwa. Nani analipa?
Nyumba mwenyewe ni yangu, alafu unakaaje kwangu?
Sawa, ninaondoka na naondoka na watoto.
Ondoka na vitu zako wote.
Zote naondoka.
Watoto wangu hakuna mahali unaenda nao.
Na kutoka leo naenda nao. Mimi ndio watoto wangu hawajafikisha 18.
Ndio utajua ujui, hakuna mahali unaenda nao.
I have the custody of the kids.
Huwezi cheza na watoto wangu wawili wewe.
Niko na custody ya watoto, mimi ndio mama yao. Wewe umenidhalilisha miaka mingi sana wewe mwanaume. Sijui unataka aje.
Shenzi sana.
Mimi hata sijui nilitafuta nini kwa huyu mwanaume jamani.
Wewe, wewe. Nafu uko na guts za kunitusi. Did I force you to send me money?
Sijui nilitafuta nini kwa huyu mwanaume mimi.
Did I force you? Unasema ati tutaonana kwa sheria. No, I didn't force you to give me money. We never signed anything. We don't have receipts. Eh? Everything that you are doing, you are doing willingly. And then sasa hapo unakuja kuniambia ati I'll return your money. I will not return your money. And in fact, your money went to benefit your children where they sleep.
Na muulize rahisi tu, muulize rahisi tu, mliandikishana wapi akupatie pesa?
So, usinilete. Hakuna.
Na kitu ingine, jamii yake iko sawa? Mwanaume hata muulize na mashati mangapi tangu aanze ujinga.
Unataka kunifanyia nini?
Na ngoja kwanza mzee.
Ni sawa, umekuja unataka kunifanyia nini?
Nataka kukuambia hivi.
Nimefika hapa. Haya, umefika hapa, nataka unifanyie chenye unataka.
Nataka nikufanyie kile nitataka, nataka nikufanyie kile nitataka.
Nimefika hapa, fanya vile unataka sasa.
Unataka nikufanyie vile nitataka fanya.
Fanya vile unataka. Si nimekuja hapa.
Nafanya.
Juu umeamua kunipigia kelele, si ndio?
Nitakufanyia.
So umekuja mmeshikana na hao
Excuse me.
Nakufanyia.
watu wote kunifanyia ujinga, si ndio?
Acha kuniongelesha. Acha kuniongelesha, usiniongeleshe wewe mwanaume. Mwanaume anakosa haya hivi. Mwanaume Hata afadhali tu ungekuwa unachunga watoto wako peke yake. Mimi mwenyewe magonjwa umenigonjesha wewe. Mwanaume aina gani huyu haki? Unajua
Mwe ni mwanaume bure sana.
It's okay. You're going to be fine.
You planned, you wanted to kill me. Pia mimi unipatie hiyo magonjwa. Eh?
Utaniona, utaniona, utaniona.
Nini? Nini? Nini?
Huwezi nifanyie huyo ujinga hapa nikiona.
Nini? Eh? I never forced you to do anything. I never forced you to do anything. Ooh, I never forced you to do anything.
Umeenda wapi mzee kwani? Where is he going? Where are you going? Hautaki kutuongelesha sasa?
I never forced you to do anything. You did everything willingly. You did everything willingly.
Mom. Mom. Mom, nataka ukuje tafadhali.
You did everything willingly.
Mzee.
Baba Cynthia.
Mzee.
Babake Cynthia, fungua mlango. Mbona unanifanyia hivi?
Ni nini nakusumbua wewe?
Mbona unanifanyia hivi kimaisha?
Mbona unaniletea nuksi hapa?
Mbona unanifanyia hivi kimaisha?
Mbona unaniletea nuksi?
Mbona ukuja ukasema hunitaki tena? Shida ilikuwa wapi?
Hawezi tulia?
Siwezi tulia, mbona unidhalilishe?
Hawezi tulia? Hii muda yote tumekaa ndo naanza kunifanyia madharau sasa hii.
Mbona unidhalilishe? Mbona unidhalilishe na wanawake?
Mbona huwezi tulia wewe?
Na mbona unidhalilishe na wanawake?
Si ungeniambia umenipangia hivi ningekwambia umepanga nini?
Nimekupangia na mara, nimekuuliza uko wapi ukanijibu aje?
Sasa mbona unanikosea heshima wewe?
Na wewe mbona pia unanikosea heshima? Mbona huwezi kuwa kama wanaume wenzako? Mbona ukui kama wanaume wenzako? Mama Cynthia, mbona ukui?
Tulia. Kuja tulia, njoo tulia. Tulia, tulia. Sasa tutafanya nini? Tulia.
You want to break your wife. Huh? Hiyo ndio kitu unataka.
Nyinyi ndio mmechangia.
Tunaweza rudi hivi tafadhali?
Nyinyi ndio mmechangia. Wacha atulie kwanza. Sasa mnamvuruga, nyinyi ndio mnachangia, mnamchocha, sasa angalia vitu anafanya.
Vitu anafanya ni nini? Wewe unasema you thought there was going to be a life with you and Hadassah, mtu ambaye umemjua tu for one week.
Nenda ukae.
One week ushaanza kupanga maisha na msichana.
Nyinyi ndio mnampea machungu wengine.
Huh? One week ushaanza kupanga maisha na msichana.
Nyinyi ndio mnamletea machungu. Maisha mchana mgani huyu karagosi mwenyewe anaanza kufanya vitu za ukora hapa.
Unanitusi sahi. Eh? Na wewe ndio baby. Eh? Nataka nikuvalie, nataka nikupatie maisha ya kifahari. Yet your kids are sleeping without even eating. Alafu sasa you
Baba Dasha, nataka tueleze watu ni nini niliwahi kukosea kama bibi yako. Watoto wanateseka kwa nyumba, nyumba yenyewe kulipa ni matatizo. Mimi mwenyewe unasema sikuridhishi. Nini sijakupea kama bibi yako? Nataka tueleze ni nini unataka kwa hii maisha. Magonjwa yenyewe umeniletea, nimetibu kama bibi yako, nimejaribu kukuambia twende hospitali pia wewe ukaangaliwe, umekataa. Umenidhalilisha hivi miaka mingi jamani, bora sipo tuachane tu. Unaonaje? Mimi naona tuachane tu.
Because kama ni mambo ya kwenda kuona daktari, mtu anaambiwa ako na STIs and whatever.
Wacha
Why is it that wewe kama partner wake hautaki kumwaccompany? Because that is something that is serious. It should be a concern for the both of you. Sasa yeye aende mara ya kwanza, ameniambia recently ameenda hospitali mara 6. Those are too many times, and it is because you are not participating in going there with her. Why?
muulize nini anataka. What do you want?
Amekuita kama wakili.
What do you want?
Naweza nikakuwa wakili wake, call it whatever you want to call it. I'm asking relevant questions.
Ugonjwa alitoa wapi?
Daktari ananiambia kila saa, ni wewe ndio unaniletea haya magonjwa jamani.
Ametoa wapi ugonjwa? Amesema hapa saa hizi anakimbizana na mtu wa pikipiki.
Ni wewe unaniletea haya magonjwa.
Mwenyewe amesema
Ni kila kitu umeniachia na bado unakuja kuniongelesha vibaya. Jamani, si tuachane tu kabisa.
Okay, mom.
sasa juu umenipata unataka aje? Unataka tufanye aje?
kiwe ni mnanchonga jamani.
Ishafanyika, tufanye nini?
Eh? Hata umhurumii msichana. Alafu mimi ndio ulikuwa unaniambia uniweke vizuri, unitese kama yeye. Surely. Tunaelekea wapi na wanaume kanyi? Tunaelekea wapi? Eh?
Mimi ningependa tu aki jamani, ni afadhali tu kila mtu aende njia zake, kwa maana nimejaribu, nimechoka, nimefika mwisho jamani. Watoto wenyewe mimi nashindwa vile nitawaeleza, kwa maana kila siku tu hii vurugu iko kwangu na mzee mwenyewe ndio huyo ana adabu. Ai, mimi nimeona bora hapana.
Hapana, wacha tu.
Tutatafuta namna.
Wacha tu.
You are not even remorseful. You don't want to even say sorry.
Sioni kitu ya kusema pole hapo.
Kwa nini tumekupata hapa na msichana kwa hii nyumba na uko na mke na watoto?
Tutatafuta namna. Lakini si kwa nyumba yangu. Na mimi sijakatazwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja.
Okay.
So penye tuko hakuna kitu nitasema, tutatafuta namna wenyewe. Tutajua vile tutafanya.
Because I understand.
Kama ataondoka ni sawa, ataenda. Siwezi mlazimisha, sawa. Kama atabaki, atakaa akijua mimi sijafungwa kwa mwanamke mmoja.
Why are you justifying to be polygamous? Mbona una justify wewe kukuwa na wanawake wengi? Eh? Alafu au wengi wote tuseme siku moja wamekuzimia simu hawataki kuongelesha, unaona huyu ndo utaletea hizo magonjwa zenye umekuwa ukirokota every day kwa hao magaidi wengine.
Unaweza nyamazisha hii kitu.
Eh? Usijaribu kuniita kitu wewe, usijaribu kuniita hii kitu.
Umeniomba, unaweza nyamazisha hii kitu. Unaweza nyamazisha hii kitu.
Usijaribu, usijaribu, tafadhali usijaribu na mimi. I'm a very respected person. Eh? I'm a very.
Respected person, ukishinda ukiniomba pesa mpaka unakuja kubuku nyumba.
But I didn't force you. You ulinipatia hiyo pesa willingly. Eh? And the good thing ni ati haijatumika vibaya.
John, nyamaza.
Eh?
Jamani, hebu dada nyamaza na John nyamazeni. The victim here is me.
Sasa mbona huyu anaingilia kama wewe ni victim?
Victim ni mimi.
Mbona huyu anaongea ni kama wewe?
Ni wewe ndio nilimtumia kama shahidi kukupata.
Anyamaze.
Nilimtumia kama shahidi. Nyamaza, wewe ndio unafaa kunyamaza kwa sababu mimi umenidhalilisha ya kutosha. Ni bora sasa tuweke a stop. Acha kila mtu afuate njia zake.
Madam, kuna mahali mtu anaweza jaza tuweke hiyo stop na hizi drama.
Kila mtu afuate njia zake. Kila mtu afuate njia zake kutokea saa hii.
Amesema anataka stop. Kuna mahali tunaweza jaza iishie hapa juu TV iko hapa ndio sasa tumalizane.
The next thing, your wife actually, unajua wewe unachukulia
Kesho isikuwe story.
Wacha kila mtu.
hizi vitu kama, ngoja mama, simama hapa. Unachukulia hii kitu kama ni mchezo na ujue mke wako amefika mwisho, okay? I want you to stand.
Mimi nimechoka.
Mke wako amefika mwisho, okay? This was the last resort for her. You are not listening to her at home. Producer, nataka unisaidie na simu ya Hadassah. I don't understand why you are behaving the way you are behaving. Now we have all the evidence here. I understand you are officially married to this lady, but you are not doing your role as the husband. Sasa nikuulize.
And I can still be officially divorced to her.
Okay. So ukiambia
Sikia venye anaongea.
Sasa anataka kulazimisha kukaa na mimi ama anataka kufanya nini?
Sikia venye unaongea.
Si amesema iishe hapa, tunaongea nini?
ngoja nikuulize swali because niko kwa TikTok. Okay? Niko kwa TikTok na nikiangalia hapa na kuona huku unajiita J on TikTok, si ni kweli? Alafu nikiona kwa inbox ya Hadassah hapa unaongea na yeye, right? Unamwambia I need some hot ones. Okay? Hizo ni picha unataka hot ones na unaweka laughing emojis. Sasa acha nikupatie habari. Hizi picha ambazo ulitumiwa huku za booty shot na whatever, this was approved by your wife.
Tutoe huyu hapa nyuma yangu, tutakosana naye bure.
Okay?
Sitaki huyu hapa nyuma yangu.
This was approved by your wife. Kuja mfuate huko. Fuata yeye. This was approved by your wife before itumwe, okay? So before uone hizi picha ambazo umetumiwa huku za booty shot, za sijui nini, za Hadassah, mke wako alikuwa ashaangalia na aka-approve hii mambo. So you were not the first one to see these pictures, okay? You telling this lady ati on live you look beautiful, in photos you look hotter. When I meet you, my heart will melt away.
Really? Really? Really?
Why would you be texting another girl like that? And you have a girl here, you have a wife here?
Unajua shughuli za maisha kweli? Unajua shida za maisha kweli?
Shida gani umepitia? Shida gani umepitia?
Unajua fujo za familia kweli?
Shida gani umepitia? Ambia watu wajue shida gani umepitia.
Can you guys
Waeleze watu wajue ni shida gani.
give me a break? I don't want to shout.
Why would you be texting this girl? Unamwambia, I am not really committed to anyone.
Really?
For which years?
So you're not committed to me?
Kuna mahali nimejicommit.
Hmm? Kwa hivyo mimi ni kivuli chako.
Kuna mahali nimejicommit.
Mimi ni kivuli. Mimi ni kivuli.
Wakati ulianza kunipa mgongo, wakati ulianza kunipa mgongo kwa nyumba.
Na wewe hebu usiniguse.
Hebu tuongee kidogo, hata usiende wewe songa, hata hakuna fujo. Wakati umeanza kunipa mgongo kwa nyumba, kuna mahali nilikuwa nimejicommit na wewe? Wakati umeanza kuvalia kama shosho mzee, kuna mahali nimejicommit na wewe? Ha? Wakati umeanza kukiuka ukakuwa mwewe na kitu ya kupiga kelele kama drum kwa nyumba, kuna mahali nimejicommit na wewe? Sasa saa hizi unataka kuniwekea makosa. Makosa wewe mwenyewe umejijengea. Ukanifanya nikaenda kwa wanawake. Miaka ngapi tumekaa pamoja na sijai shughulika na mwanamke hata mmoja? Amekwambia hiyo? Hiyo hajakwambia. Lakini yeye mwenyewe ameanza kukua chiwawa.
Okay.
Njiwa kwa nyumba. Hakuna story mnaweza ongea kama piga pila kelele.
Mtu kwa nyumba ni siku ngapi nimekuwa nikiingia nikiwa mlevi? Mbeleni nilikuwa mlevi. Siku hizi naingia kwa nyumba nikiwa mlevi. Sababu gani? Juu ya drama zako. Natafuta kuavoid wewe. Sasa saa hizi unataka kujifanya mtu mzuri mbele ya media, si ndio?
Hapana.
Haya, kanipeleke mbele.
Those are lame excuses.
Ukimaliza sasa si unipe nafasi nihame.
Those are lame excuses. Kwa sababu as a man, hebu waulize hao wanaume wenzako kama washughulikii familia yao.
Nipe nafasi mimi niende kwangu. Nione kama sitaishe vizuri.
Ni mimi ulioa ukanipatia watoto nikakuzalia.
Mbona miaka 2 ndio unaanza kuleta kelele?
Basi mbona ushughulikii watoto?
Miaka 10 yote tumekuwa na kelele.
Mbona ushughulikii watoto kama ni mimi ndio shida? Mbona watoto peke yake huwezi shughulikia?
Hiyo haiwezi nisaidia hata kidogo.
Does that give you, no, let me ask you, does that give you the right to be texting other women ukiwaambia, "Oh baby, tomorrow I can't wait to hold you"?
Madam, sifanye hivi yes. And I don't feel your questioning. If you are the person for media, if you are to be the person for media, I expect you to be neutral. Don't be in defense of a woman just because you are the woman.
I am asking questions.
Nimekupa jibu ya sababu ya kufanya nikaenda kuhanya nje. Sasa wewe unashinda ukiniuliza ni kama unaniattack mimi, ni kama unaniattack mimi nishakuwa mume wako sasa, si ndio?
So this sio mimi
No, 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 I don't want you to be my husband.
I'm giving you a response, but you're giving me something different. You are just defending her and them because of what they did.
I am asking you questions.
Itikia tu makosa.
You are okay because of what? Kustream, si ndio?
Itikia tu makosa.
But kwangu umenifanyia nini?
Acha niulize swali mzee.
Umenipa heshima yangu kama mwanaume?
Acha nikuulize swali kwa heshima.
Hauhitaji heshima.
Okay? Ngoja tulia dad.
Heshima yenyewe wewe mwenyewe ukajipoteza.
Ya, niko nayo.
Unakubalika kutumika na mtu kama huyu. Angalia, hebu jicompare na yeye.
mtu kama huyu.
Mimi na yeye, sisi wawili ni wanawake na nitafika age yake na singetaka mwanaume anifanyie kitu yenye wewe unamfanyia, unamuumiza.
Hata ningekupandisha cheo kuliko hii. Ungepanda zaidi ya hapa. Hebu jicompare na yeye. Wewe compare yourself with this. Hata wewe kwa hii maisha, mimi ni mwanaume. Wewe producer, wewe ni mwanaume. Kati ya hizi mbili ni gani ungechagua? Ungewekewa hivi kwa meza.
Really? Yani you even referring us as a possession katikati ya hizi mbili.
Yes.
Kwa hivyo we are not even human beings.
Yes. That is the rule.
Ndio maana wewe ni mwanaume bure sana, bure.
In between these two, what do you expect in this?
Ooh, bure, bure kabisa. Eh?
Madam, tumemalizana.
And women are not your possessions.
Naomba mtoke. Mimi naomba tumemalizana. Nyinyi tokeni.
Ah.
Hata wewe toka sasa, hata hiyo nyumba yenye nilipa wewe ndoka, sikutaki tena. Nitajipanga.
Okay.
Shida yako.
So you're not even going to admit to anything.
Unanipata?
Hizi messages hapa ambazo nakuonyesha, ukisema you are not in a committed relationship, ukimwambianga venye unamtumia gifts, eh?
Mimi ndiye nimetuma, sio wewe. Mimi ndiye nimemtumia. Yes. Yes.
Ukimuitisha nude pictures huku na sexy pictures, that is fine for you to do.
I did it from my phone. I used my phone.
You have told me hakuna mtu ambaye amesema wewe usikue.
Yes, I used my phone. I did it with consent. Sikuwa mlevi. I did it with consent because nilikuwa nishachoka hapa.
Okay. Okay.
Sawa?
Ushachoka hapa.
Na mbona basi abebi vitu vyake tutoke?
So don't give me a push and pull.
So wiki moja inakufanya
Kama ni kuondoka nitaondoka tafadhali. Mimi kuondoka naondoka. I did it with passion.
Na hata pia mimi nikuulize, what can mwanamke mgani wewe unajua you are a one man stand.
Unaelewana?
Wewe ni one man, wewe ni mwanamume wa dakika moja. Nimekuvumilia hiyo miaka yote. Huyu ungemweza huyu? Kama mimi mwenyewe, wewe mwenyewe unaenda tu dakika moja, ushamaliza.
Uliza, nenda ukaulize, enda ulize mama Njeri ule wa jirani kama mimi ni one man stand.
Hey. Hey!
Wacha kierere hapa, sawa? Hiyo ni yako kwa nyumba juu ulikuwa ushakuwa gaidi.
Yaani unaniambia nini wewe?
Unanielewa? Hiyo ilikuwa yako kwa nyumba kama ushakuwa kierere, sawa?
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Eh?
Hadi
Unaniambia nini?
Yeah.
jirani umekosa
Hadi jirani yangu
So uliza
adabu hivyo.
yani.
jirani pale nimefikisha wapi? Wacha kukuja hapa na one man stand up. Go look for a proof there.
Really?
Hata jirani.
Wacha kujiletea aibu hapa.
Unaongelesha hivyo mke wako mbele ya
Yule mwenyewe anaifanya vile inastahili. Wewe uko tu.
Enyewe ni bure. Hey!
mimi hata mi.
Eh? Wanaume wa kitu jaribu kutokea.
No, Angels, I'm going to cut this here kwa sababu mom, I know this is heartbreaking for you.
Hey.
Keti hapa, keti hapo. We are coming back kwa sababu mzee, I don't feel like it's fair for you to be that ruthless and unaongea tu vile unataka mbele ya mke wako ambaye amekukamata ukiwa na msichana kwa nyumba ambayo si yako. It is not a good look on you and it is not a good look on your family. Na uko na watoto. We are coming back, angels. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.
As a man, haufeel aibu?
Can we meet by evening? Msichana akasema, sawa, you'll call me. Asante kwa kupatana. I didn't know you are that sweet.
Hapo ndo ulitoa ukaswende wewe. Hapo ndo ulitoa ukaswende ukaniletea.
Msichana akamwambia, thank you. I can't remember the last time I enjoyed this kind of good sex.
Mwanaume kitambi. Kwa napatiwa yote mpaka mbegu zote na mwaga ndani. Mwaga huko pia kuzalie. Uzae panya mingi ukuwe nazo Father Abraham wewe.